Naam, ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR awamu ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Mwanza, jumla kilomita 1219 ambazo tunazihesabu pamoja katika ziara ya Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi anayesimamia sekta ya uchukuzi Dr. Ali Possi. Asante kwa kuendelea kufuatilia mfululizo wa taarifa kuhusiana na ziara hii. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Mara hii ni katika kipande cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha Morogoro mpaka Makutupora mkoani Singida, jumla kilomita 422. Dr. Ali Possi yuko hapa. Kwanza tumsikilize meneja mradi wa kipande hiki Engineer Oliver Kilienye ambaye anatupa tathmini ya kile ambacho kinaendelea katika mradi ujenzi wa reli ya kisasa katika kipande hichi, namna ambavyo unakwenda ama tulipofikia mpaka sasa.
Kwa sasa ujenzi wetu umefikia asilimia 91.79 na mradi wetu huu una jumla ya stesheni 8 ambazo katika hizo stesheni 8 tuna stesheni 2 ambazo tunaziita stesheni za tofauti, kitaalamu tunaita unique station au iconic. Na stesheni hizo mbili ni stesheni ya Kilosa ambayo ujenzi wake umefika asilimia 100 na stesheni ya Dodoma ambayo stesheni ya Dodoma ni stesheni kubwa kuliko stesheni zote katika mradi mzima wa ujenzi wa reli ya kisasa kutokea mwanzo wa mradi mpaka mwisho wa mradi ambao ni Mwanza na pia kwa upande wa Kigoma. Ile ndio stesheni kubwa zaidi ambayo ina mita za mraba 14,700 na ina uwezo wa kuhudumia abiria 1,500 kwa mara moja. Lakini pia katika kipande hiki cha pili tunayo karakana ambao ujenzi wake pia unaendelea vizuri, uko zaidi ya asilimia 95. Na katika karakana yetu ile tunafanya kazi ya kuunga mabehewa, yani kuunganisha, kufanya shunting kwa kitaalamu, ambapo katika karakana yetu ina uwezo wa kuunda kwa mara moja, kuunganisha yale mabehewa mpaka upate treni yenye urefu wa zaidi ya kilomita 2. Kwa hiyo ndugu wananchi, mradi wetu unaendelea vizuri kabisa. Na kwa upande wa hivyo vituo vya kupozea umeme pia tumeanza kwa kitaalamu tunaita testing and commissioning. Yani tumeanza kufanya majaribio, tunajaribu kuona kwamba je, vimejengwa sawa sawa, je, vinaweza vikaunganisha umeme sasa. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya majaribio na kwa TPS namba 5 na namba 6 majaribio yameshakamilika kabisa na ziko vizuri.
Na mara baada ya kusikia kile ambacho kinaendelea katika kipande hiki ama yale ambayo yamekwisha fanyika, na taarifa hii pia imemfikia Dr. Ali Possi, naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi. Sasa tunapata mrejesho kutoka kwake mara baada ya kupata taarifa hii, lakini pia kujionea maendeleo ya ujenzi katika kipande hiki cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa, ikiwa ni mfululizo wa ziara yake katika vipande vyote vinavyotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita ya ujenzi wa reli hii ya kisasa ya SGR.
Kwa kifupi, kama nilivyosema nyuma, kuwa sisi kama serikali tunataka mradi huu uishe mapema kwa sababu una dhamira kubwa sana ya kuendeleza uchumi wa nchi yetu na vile vile kuhakikisha kuwa shehena kubwa ya mizigo ambayo nchi yetu imebahatika kuwa katika sehemu ya kimkakati ya kijiografia ifaidike kupitia mradi huu. Naamini kuwa mradi huu utakapokamilika, basi shehena kutoka bandari ya Dar es Salaam itaweza kufika DRC, Burundi, Rwanda na Uganda, na vile vile watu kupata ajira, lakini pia kijamii watu kuweza kwenda katika sehemu moja na nyingine ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mradi umefika hatua nzuri, lakini tunahimiza kandarasi na TRC kuhakikisha mradi unakamilika mapema iwezekanavyo, na kwa kipande cha kwanza na cha pili tuko hatua za mwisho. Kwa hiyo matumaini ni mazuri kwa kweli. Pongezi kwa serikali.
Na kufikia hapo, mtazamaji, ndio hitimisho la sehemu ya ziara hii ya Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi anayesimamia sekta ya uchukuzi. Kumbuka ni kipande cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa, na kama ambavyo unashuhudia hapa nyuma yangu ni station ya SGR Morogoro. Tayari tuko katika kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kwa heri na asante kwa sasa, kazi iendelee.